Kwanza hiki kiti kina staili mbili. Hiki kiti kinaweza kunisaidia kwa tena godoro.
Godoro.
We.
Inaweza ikawa kiti na ikawa godoro.
Wewe.
He, basi angalau tuonyeshe ndugu yangu, watazamaji wanapendeka kuona vitu kama na hivi.
Anapenda kuona binti
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama unavyoona ni kwamba nipo na Prof Dickson sasa hivi anataka kutuonesha namna ambavyo kiti chake kinaweza kikageuka kuwa tena godoro, ana pamoja na mambo yote ambayo labda umeyasikia kutoka kwake. So kaa karibu na TV yetu ili upate kufahamu mambo mengi zaidi kutoka kwake. Kwa style hiyo ndio inakuwa godoro sasa. Hii hapa inakuwa godoro. Ah! Ah, ya. Sasa kwa style hii huwaga unalala nayo au?
Ah, papa hapa busingizi hapa, busingizi hapo kwake natafuta fasi. Hata mumono unaweza kulala, hapo ukipaki fasi yoyote busingizi. Sasa hapa hivi SK hautapiga pongi hapa.
Ni kiti cha watu wawili. Ina maana hata ni kitanda cha watu wawili hivyo hivyo.
Watu wawili kawaida.
Basi tukizime sasa tuone mfumo ambao labda unaweza ukakaa kwenye bei.
Ya.
Maana hapa sasa hivi si ni kama godoro.
Ya. Hivi ni godoro tena. Najua pia nasema ni chaise électrique.
Chaise electrique, yani ni kiti cha umeme lakini pia ni godoro.
Ni godoro tena. Eske kilishawahi kutokea mukambi? Hiki kiti naweza kukifunga hata mubegi na kibeba. Umenielewa vizuri?
Unakibeba vipi?
Na kitia mubegi.
Maana ni cha kupampu.
Ni ya kupompe après tena iko nafasi yake ya chaji. Papa, mimi silandi bongo. Nakwambia chaise électrique. Mo électrique muko nisi muko umeme.
Umeme ndio.
Vraiment kuna sehemu yake ya kuchaji.
Utanionyesha.
Nitakuonesha nayo. Nabeba hii hapa hivi kama napenda sasa vile sehemu ambayo hii inanisaidia sehemu ambayo hakuna umeme. Ndio na utilize hii pompe. Lakini sehemu ambayo iko umeme na utilize pompe yake nani electrique ile ya kumjaza. Swimming pool si ndio tunaita piscine. Est-ce que ushaona ka piscine ya 1 mètre? Ah, tusi bama, kuna vitu vingine vinatuletea dharau. Ushaona ka piscine ya 1 mètre? Hiyo ni magemu za kuoga na kupicnic. Juu je me souviens wakati nilikuwa Kalemi, tulikuwa naenda picnic, unatoka wewe na ndugu zako. Hiyo hapo inakuwa na kafia ngapi? Ine. Na masauvetage. Yaani banakupa wakati unalipia pale ku participer ku picnic, kukula bata, banakupa na hiyo. Hiyo unaipanda mu maji pale pembeni ya Tanganyika, ubora Tanganyika, unaanza kusoza hivi, mnasoza watu wanne, wawili mbele, wawili wengine nyuma. Hiyo sio swimming pool papa. Hiyo nakudilia tena. Hiyo ni bassin ama nini tutasema tena baignoire.
Ya kuogea. Ukisema baignoire maana yake ni ya kuogea, zile za watoto, za kuogesha watoto.
Kama iko kunyumba, iko kunyumba ile inakuwa sasa watoto. Muda mwingine hata bata anaweza kuogea ama hata bata mwenyewe itamuampeshe sana sababu bata kwanza wanapiga. Sasa hiyo yenyewe ina hata 2 metre.
Mabawa yani.
Mabawa sasa atapiga wapi? Hiyo sio swimming pool jameni. Mwe ba cameraman mna probleme. Unajua kama mmoja mnapeleka mabari wakati mnapoandika sasa swimming pool, je me suis étonné papa. Ah! Umona wapi?
Ile ya diki sio swimming pool.
Hiyo sio swimming pool, hiyo ni baignoire, baignoire na kudilia tena, baignoire.
Ile ya kuogesha watoto.
Ulishaonaka wapi swimming pool ya 1 mètre? Eske mulisha tembea, si mulitembea mavile? Beko Marekani, beko ma wapi, ma Australia, eske kuna kwa swimming pool hivyo? Tuache bushenzi jameni. Hiyo pale ni baignoire tena nakwambia ni maji nani ambayo tuwachezaka na kuma picnic. Ni magemu zile magemu hizo. Eske nikuulize kwanza, piscine si ni mtu ambaye sema anakuwa anaogelea mo. Mule utaweza kupiga mtoki? Ah, chance kwanza wewe mwenyewe uende kwanza mule na interview yako, uingie mule upige kwanza gisi nani swimming pool na kwaka uogelee. Utaogelea mwiyo? Yuko combien de mètres? Ah, tusidanganyane. Mimi siazarau mtu, nasema ukweli.
Ko diki pamoja na kila ambacho alikifanya yote ni bure.
Baba, hiyo ni bure. Kwanza erezi ma iko pembeni ya nini? Akile pana kiziwa gani pale?
Kichiba.
Kichiba. Ile inakwenda kukala mle mkichiba. Yeah.
Sawa, tuachane kwanza na piscine ya diki kidogo, turudi Kwenye hichi kiti chako unasema hii ni chaise electrique. I love the way you listen to me, ile ya Fally Ipupa na Olivia.
Kwa Olivia.
Unajuaga ule wimbo lakini?
Vraiment naifahamu.
Niimbie kwanza kidogo.
Ah ah. Siwezi kumuletea Fally promotion.
I love the way you listen to me.
Hapa tamupromote Fally. Fally ni nani?
Mama nangaye.
Si bote tuko ba star. Na belele moto. Mama nanga. Sawa, namupa kwa promotion sababu asikilike na yeye.
Sawa basi haina noma. Hichi kiti chako umekinunua shilingi ngapi? Kimefika hapa lini? Maana naona ndo mara kwanza kabisa kitakuwa kinaonekana mbele ya skrini ya kamera za TV.
Kimeonekana hapa mara ya kwanza, lakini nimeshakuwa nakyo miaka 2.
Miaka miwili.
Oui.
Kwa nini ulikuwa labda ukitoi nje? Kwa umekitoa kwa kuniheshimisha au labda sasa hivi ndio umeona uonyeshe mafanikio mara baada ya kuona wengine wanaonyesha mafanikio?
Surprise hii nakuletea sababu unayo maana ya kiti. Kwa nini tunaita mtu shefu kama mwenyekiti?
Sijui.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo naishi na Prof kwa machache tu. Tunazungumzia kitu ambacho kidogo kinaweza kikawa kama surprise, lakini pia tunazungumzia skendo ambazo kidogo zinaonekana mtandaoni zina trend. Kama unavyojua ni kwamba sasa hivi wasanii kila mtu anakuwa anajiproud kwa nafasi yake. Huyu anaonyesha kitu chake ambacho labda hanaamini kwamba ndio kimemfanikisha kufika sehemu fulani hivi au level fulani, lakini pia kunakuwa na wale ambao wanakuwa wanajinadi kupitia vitu ambavyo vinaonekana mtandaoni kama views na mengine. Habari yako Prof?
Ah, mzuri papa, mzuri.
Salama, upo show show.
Usalama uko kitokose kitoko.
Kitokosi.
Yeah, vraiment.
Ukizungumzia Tokosi nafikiri unamuona directly Fally Ipupa, legende wa Congo.
Sinjo legende wetu huyo. Vraiment, inabidi si tuko tosaba Kongo, je suis congolais, tu es congolais.
Hiyo tutaizungumzia hiyo collab ambao umempa follow. Hivi umempa follow au labda follow amekupa kwenye kukubless angalau uingie mjini?
Yeah. No, mimi ndio nimemupa.
Umempa yani kumsogeza.
Uza kila kitu. Yeah.
Aha. Sawa, tutakuja huko. Prof, kuna kipindi fulani hivi ulikuwa unaitwa sijui Tonto Lutuku. Natamani kwanza tulifafanue ile jina vizuri. Tonto maanake nini na Lutuku maanake nini, labda kwa kuzitofautisha.
Ya, tonton ni garçon ambao mjui jina, unamwita tonton. Mtu ambao mjui jina, sa vile Malubumbashi wapi, usimwite tu mtu we, hapana, itakuwa injure. Kwa kumuletea heshima utamwita tonton. Est-ce que tu peux me donner l'adresse de ce type que je suis en train de chercher? Yani ile inamuletea paka na nini? Inamuletea na nguvu mwa fulani ya mtu kukusaidia hiyo urgence yako uko nayo.
Maanake tonto ni kama oya au kidogo zina sound tofauti.
Ya, lakini hapa Tanzania, ya sound hapa Tanzania, oya, yani mtu anakushusha heshima.
Mtu anaweza akakuita hata oya kwa kushusha sauti. Ni vile vile tu maana halisi au
Oh. Eske ukitusi mtu hata kwa sauti ya chini sio matusi? Eh?
kwa oya ni tusi.
Ah, anakuuliza swali. Kuna mtu anatusi mtu kwa kupandisha sauti na mwingine anatusi mtu kwa kutulia tu. Ametuliza tu sauti tena ya avec sauti ambayo iko romantique. Yaani anatuliza sauti anakuinjiria lakini tusi tu.
Tonto ni kitu ambacho labda kinaheshimisha.
Yani ni heshima sana papa, ni heshima sana vraiment.
To.
Oui tonton.
Uwaga na maana gani labda mfano?
E, tonton ni ule mtu ambaye hamjui jina yake. Ya ha, lutuku, unajua lutuku ni pombe.
Lutuku.
Ya, ni pombe ambayo sasa vile huku munaita nani, wanzuki, mumena, kuna mapombe ambayo ile ya nini ya asili asili ya na hiyo lutuku maana ni pombe ya asili. Donc après lutuku kuna sensa. Unanielewa, pombe ya sensa. Ya hiyo pombe
Nafikiri hizo ni zile za Kinshasa zile.
ya Kinshasa, hata Lubumbashi kwa hata Kalemie, partout ma vile mingi maanisha affronter zipo hiyo pombe hiyo. Hata hapa hivi Tanzania nishaiona hiyo banaita kanyanga. Ya hiyo kapita, kama njo kapita mnaita kapita.
Pita mbele.
Ya vraiment njo hiyo.
Aha. Lakini uhalisia wako Prof unaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye kama hajuaji kukasirika. Ila labda na ukweli kiasi gani? Umeshawahi angalau siku moja kufoka au kumfokea mtu?
Ya.
Haijalishi anaweza akawa mtoto hivi au mkubwa.
So najua mimi sijawahi, na ndio maana napenda sana watu wote, hata na wanafunzi wakati nilikuwa nafundisha. Sababu la simplicité inamuletea mtu kuwa mtu sana wa muhimu sana. Mimi warafiki wangu walikuwa ni wanafunzi wakati nilikuwa nafundisha, sababu nilikuwa simple, na ndio maana najiita Diki de Dike, l'homme qui ne crée pas la mort sauf la mort de Dieu Dicksonique.
Je, Dicksonique?
Dieu Dicksonique.
Ndio die wa aina gani? Mungu wa aina gani?
Wewe unaabudu Mungu gani? Wa Abrahamu, Mungu wa nani, wa Yakobo, Mungu wa mimi sinaitwa nani?
Twende kwanza huko huko kwako Die Dicksonique.
We, mimi sinaitwa Dickson. Mungu wangu ataitwa nani?
Ndo Die Dicksonique.
Vraiment, Dieu Dicksonique. Diki de Diki, l'homme qui ne crée pas la mort, sauf la mort de Dieu Dicksonique. Vraiment.
Sawa, hivi unajuaga kufoka kweli, kumfokea mtu tu? Angalau labda tujaribu. Leo mimi natamani nikujaribu ili nijue kwamba kweli Prof waga nakasirika. Kwa kumfokea tu mtu, mfano mtoto wako. Mfokee kwanza tuone.
Sitaweza.
Mfano ndo amefanya kitu ambacho kidogo ni kama hakijakufurahisha hivi.
Ah, Diki ni charismatique. Ni mtu ambaye akwake na mambo ya kufokeana sana, sababu ukikuwa mkali kila siku danger inaweza kuwa pale mbele yako, mtu atashinda kukusinyale kama baba pale pana ajali, usiende hiyo njia. Lakini ukikuwa simple na unatuliza sana akili yako, yani hata mtu wote atakuonesha hiyo nani ubaya uko pale mbele sana, nono, hapana, usiende hapo sababu uko naye ukaribu sana. Na ndio maana mimi kufoka kwangu sio, ce n'est pas de ma nature, yani ila batu ndio wananifanya mimi nianze kufoka, lakini siwezaki kufoka ndugu yangu. Yani nakuwa tu simple, na mtu akikuwa simple sio kama ni inapte, ni udhaifu négatif, lakini simplicité nayo ni façon nyingine ya sagesse, yani ni busara yeah.
Sawa bana, leo mimi naishi na Prof Dickson. Nafikiri unasikia kitu ambacho anaendelea kukizungumza kuhusiana na mambo yake binafsi, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine unaweza ukao kabisa ulikuwa hauzifahamu kutoka kwake. Leo shughuli yetu ni moja tu. Nimealikwa hapa kwenye kuja kukuonesha mafanikio yake. Naamini kwa namna fulani hivi utakuwa pia na comment yako ya kuweka hapo chini. Haijalishi inaweza ikawa ya kufurahisha au labda ya kuumiza, ni wewe mwenyewe na kitu ambacho pengine utakwenda kukiona. Si ndio hivyo Prof Dickson?
Ah, je suis d'accord.
Avec moi.
Je suis d'accord avec Chance Kivuruga.
Aha, sawa. Mimi nafikiri tungeanza kwa kofia. Watu wanaona kofia tu wanasema kwamba hii kofia labda ina shilingi ngapi, mfano imechukua kiasi gani cha pesa.
Ha, vraiment. Prof Dickson atabaki kwa tu numéro 1. Je suis le seul et l'unique star mwenye kuletaka bitu bya maana sana. Mimi nilisema ilikuwa semaine prochaine kama mimi bitu yangu yote inatoka Turkey. Ishapo yo naona.
Ulisemaga semaine prochaine
E, semaine prochaine.
au ile ambayo ilipita? Basi tuendelee tu, haina shida. Tuendelee.
Yeah. Ilikuwa semaine passée. Nilikuwa ku plateau nikaonesha watu ya kwamba nono, mimi kila kitu kyangu kyote kinatoka kanani Turkey. Sababu hakuna vitu biko bora sasa vile vitu vinamba vinatoka Turkey. Hii hapa. Hii kofia hii. Yaani kofia ambayo iko na climatiseur. Unaona climatiseur?
Najua ile ya kuleta ka upepo fulani.
Unajua. Mkiswahili banasema je kwanza? Kuna neno ya Kiingereza ya hii boro hii ina climatiseur.
Hata mimi nasawa.
Nilibeba bali nitumia nayo Turkey, kutoka Turkey mpaka kufika hapa hivi ilikalili $5000.
Mwamvuli.
Hii mwamvuli papa, usione kama tu ni mwamvuli, pardon.
Ni kofia.
Sio tu yani ni kofia ambayo iko bien climatisée. Si unaona hapa mimi navala koti. Lakini unasikia tu kama ni kawaida tu.
Iko tini Balenciaga au?
Hii koti Balmain. Njoo na kiatu kyake si unakiona hapa hiki ni Balmain.
Naziona hizo, waga naziona mapigo ya Fally Ipupa.
Yeah. Vraiment, yeah.
Miwani ni ya kawaida lakini.
Ah, miwani sio ya kawaida. Ce n'est pas que la miwani baba ni ya kawaida.
Au hii ni ya macho?
Les moutons se promènent ensemble mais n'ont pas les mêmes prix. Na yobiongea kaibi. Hii ya kwangu sio ya macho, ni miwani ya Bastar. Hii ya kwangu nilibeba mushingi kidogo tu, ilikuwa ni $700. Ndio ilikuwa pamoja na hii kofia, sababu hii kofia siwezi kuvalia bila hii miwani. Yaani miwani ilikuwa mu $700. Unaweza kuiona kwa macho yako sasa ni ya kawaida, lakini kwenye iko kwa Prof Dickson msanii ni ya shere, sababu wewe umeona jua siwezi kuvala kitu ambacho kiko fake mimi.
Aha. Sawa, sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakionyesha mafanikio yao, lakini pia wewe ni moja kati ya wasanii ambao kidogo ni kama umetuandalia surprise ya kutuonesha kama mafanikio. Hii imekuja mara baada ya kuona kwamba Diki ameonyesha swimming pool ya kwake inaitwa hivyo, au labda hii imekaaje? Na ile swimming pool ya Diki labda umeiona?
Bayama, kuna vitu vingine tuko na regrette sana. Unajua hapa hivi Tanzania, Marekani wapi, tumeshatembea mavile mingi, Dubai wapi. Swimming pool, si ndio tunaita piscine? Est-ce que ushaona ka piscine ya 1 mètre? Ah, bama, kuna vitu vingine vinatuletea zarau. Ushaona ka piscine ya 1 mètre? Hiyo ni magemu za kuoga na kupiknike. Juu je me souviens wakati nilikuwa Kalemi, Ulikuwa unaenda picnic, unatoka wewe na ndugu zako, hiyo hapo inakuwa na kafia ngapi? Ine na masauvetage. Yaani banakupa wakati unalipia pale ku participer ku picnic, kukula bata, banakupa na hiyo. Hiyo unaipanda mu maji pale pembeni ya Tanganyika, ubora ya Tanganyika, unaanza kusoza hivi, mnasoza watu wanne, wawili mbele, wawili wengine nyuma. Hiyo sio swimming pool papa. Hiyo narudilia tena. Hiyo ni bassin ama nini tutasema tena baignoire.
Ya kuogea. Ukisema baignoire maana yake ni ya kuogea, zile za watoto, za kuogesha watoto.
Kama iko kunyumba, iko kunyumba ile inakuwa sasa watoto. Muda mwingine hata bata anaweza kuogea ama hata bata mwenyewe itamuampeshe sana, sababu bata kwanza wanapiga sasa hiyo yenyewe ina hata 2 metre mabawa, sasa atapiga wapi?
Mabawa yani.
Hiyo sio swimming pool jameni. Mwe ba cameraman mna probleme. Unajua kama mwenye mnapeleka mabari wakati mnapoandika sasa swimming pool, je me suis étonné papa. Ah! Umona wapi?
Ile ya Diki sio swimming pool.
Hiyo sio swimming pool, hiyo ni baignoire, baignoire na kudilia tena, baignoire.
Ile ya kuogesha watoto.
Ulishaonaka wapi swimming pool ya 1 metre? Eske mulishatembea, si mulitembea mavile? Beko Marekani, beko ma wapi, ma Australia, eske kuna kwa swimming pool hivyo? Tuache bushenzi jameni. Hiyo pale ni baignoire tena nakwambia ni maji nani ambayo tuwachezaka na kuma picnic. Ni magemu zile magemu hizo.
Twende kwanza polepole prof.
Ndio.
Hii hapa ni nini?
Ya wapi?
Hii.
Hii ni nani? Ni kofia gisuna.
Kofia. Si wewe ndio unasema?
We. We.
Sasa mtu akisema kwamba ile ni swimming pool, mfano mwenye nayo. Kwa hiyo ni vizuri mtu kukataa mfano. Au labda ikiandikwa pale swimming pool.
Hapana. Haionyeshi kama mimi gisi vilivyotembea mavile. Siwezi kuandika ile kama ni swimming pool. Hiyo ni bassin baignoire. Kwanza heureusement pale haiandiki.
Inaandikwa swimming pool. Family swimming pool.
Ndio hivi imeandikwa. Ni maji fantike papa, ni maji ambayo tuna watoto wanacheza na kuma picnic na kukudilia tena. Hizo ni za kucheza nazo kuma picnic. Unanielewa vizuri? Eske nikuulize kwanza, piscine si ni mtu ambaye sema anakuwa anaogelea mo. Mule utaweza kupiga mtoki? Ah, chance kwanza wewe mwenyewe uende kwanza mule na interview yako, uingie mule upige kwanza gisi nani swimming pool na kuwaka uogelee. Utaogelea mwiyo? Yuko combien de mètres? Ah, tusidanganyane. Mimi siazarau mtu, nasema ukweli.
Ko Diki pamoja na kila ambacho alikifanya yote ni bure.
Baba, hiyo ni bure. Kwanza heureusement iko pembeni ya nini? Akile pana kiziwa gani pale?
Kichiba.
Kichiba. Ile inakwenda kukala mule mkichiba. Abebe na hiyo kafia yake hiyo ambayo alimupa na hiyo masauvetage ndio akutembelea na mule, sio akukala kunyumba hiyo. Ndio gisi inavyostahili. Hiyo sio ya kuikala pale kunyumba. Sasa na unajua deja ni watu beko mama Marekani wapi wana support. Eske bayama muna support mwa mko mko poto. Muna ma swimming pool gisi inavyokuwa. Eske ni swimming pool? Ni ya plastiki, ni ya nani ya kipompa?
Ni kama hii hapa ni nini?
Hii
Tuseme labda hii hapa ni nini?
ni chaise électrique.
Chaise electrique.
Yeah.
Ina maana kiti cha umeme.
We, kiti cha umeme ya ambayo ilimbaka fali chaise électrique. Sasa watu walikuwa baioni we.
Hii ya kwako hii.
Yeah.
Chaise electrique.
Oui. So unaona gisi wananepa.
Unaona mfumo huu, unasikia jinsi inasikika.
Ndio. Yeah.
Ndio jinsi ile ilivyo.
Yaani hiyo ni kapoti.
Hii ya kwako ndo kapoti.
Hii sio kapoti papa.
Hii ya Diki.
Hiyo ni kapoti, silitiliwa maji. Hiyo utatia maji.
Hii sio swimming pool, hii ni kiti.
Bien sûr, sijakataa.
Sasa utaweka kiti.
Ile pale, ile sehemu ambayo iko wazi hiyo ni sehemu ya watu kuikala. Kuna watu ambao hawako kuogelea. Na ndio bana baleta ku mapikniki batembele mwiyo na maka.
Ina maana ile sio ya kuogelea, ni ya kukaa ndani tu.
Ni ya kukaa ndani, si mnakula bata oboro nani, mnakula bata oboro ya lake, oboro ya nini ya mere, vile ndio kisi nakuwaka hiyo. Yaani hiyo ni ya kuikala kuma picnic. Heureusement na mimi nashukuru kama iko saa anafungula nini? Anafungula picnic ya picnic.
Beach. Picnic au beach
Nasemea picnic kwanza ya watoto.
ya watoto.
Sababu sio kuna kile kinyangalakata pale. Hiyo ni ya watoto. Siki ni mnasema mtoni gani kiko kizua gani kiko pale?
Kuna kiziwa fulani pale.
Na Mungu anasaidia kweli. Yaani hapa itakuwa kila weekend natuma watoto wangu pale vile banenda banasherehekea kukile kiziwa.
Utakuwa unamkodisha Diki.
Ya, takuwa analeta michezo ya watoto. Tutafaje? Si inabidi twende tukapeleke pale watoto pale kukichiba ni kichiba.
Ile mtoni pale. Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba nono, kwa ufafanuzi wako gisi ulivyotembea, hiyo ndio piscine.
Sasa mimi siwezi nikazungumza ndugu yangu.
Uongee kweli kama vile journaliste, sababu mwe ba journaliste njo munakuwaka na nani.
Wewe unaichukuliaje?
Hiyo mimi naichukulia baignoire.
Baignoire. Kwa watu wenye hawaelewi Kifaransa ni kile kibeseni fulani hivi ambacho waga wanaogesha watoto.
Yeah. Si kile kia watoto, kia kuogesha watoto. Juu tukiangalia piki nani piscine pa igala hiyo. Akuwaki piscine ya mètre. Yeah.
Sawa, tuachane kwanza na piscine ya Diki kidogo, turudi kwenye hichi kiti chako. Unasema hii ni chaise électrique. I love the way you listen to me, ile ya Fally Ipupa na Olivia.
Pa Olivia.
Unajuaga ule wimbo lakini?
Vraiment naifahamu.
Niimbie kwanza kidogo.
Ah ah. Siwezi kumuletea Fally promotion.
I love the way you listen to me.
Hapa tamupromote Fally. Fally ni nani?
Mama nangaye.
Si bote tuko ba star. Na beleli moto. Mama nanga. Sawa, namupa kwa promotion sababu asikilike na yeye.
Sawa basi haina noma. Hichi kiti chako umekinunua shilingi ngapi? Kimefika hapa lini? Maana naona ndo mara kwanza kabisa kitakuwa kinaonekana mbele ya skrini ya kamera za TV.
Kimeonekana hapa mara ya kwanza, lakini nimeshakuwa nakyo miaka 2.
Miaka miwili.
Oui.
Kwa nini ulikuwa labda ukitoi nje? Kwa umekitoa kwa kuniheshimisha au labda sasa hivi ndio umeona uonyeshe mafanikio mara baada ya kuona wengine wanaonyesha mafanikio?
Surprise hii nakuletea sababu unayo maana ya kiti. Kwa nini tunaita mtu shefu kama mwenyekiti?
Sijui.
Ah ah.
Mwenyekiti na maana mmiliki wa kiti au?
Naenda kwa mwenyekiti wa kijiji. Donc kiti kinakuwa ni kubarua. Mimi siwezi kuonesha baignoire ku plateau. Unanielewa vizuri? Siwezi kuonesha base ya kuogea mai ku plateau. Na kwa kuonesha kiti cha mheshimiwa kama niko Prof Dickson atakuwa numero 1 tu. Na ndio maana ikala kwa hiki kiti hiki. Si unaona hiki kiko hiki.
Naona hichi kinanesa nesa. Ai nesa nesa.
Chaise le oui vraiment.
Fanya ma.
Njoo iboko Yesu, unaelewa hii? Yaani na ndio maana nakwambia kwamba niko numero 1 na tabakia kwa tu numero 1. Sababu tunafiaka njo kiti. Nani ataokipe kiti? Hata ba president wanafia kiti, hawafiaki kyokyote. Kiti si njo pouvoir. Hii ni power kwangu hii.
Ndio kwa maana wewe uliona labda uje na kiti, wengine waje na ma swimming pool na mapikipiki.
Sio swimming pool.
Sasa hivi una pikipiki au?
Ah papa.
Maana tunasikia sasa hivi wasanii wanauza mapikipiki mara baada ya kuona mashabiki wengi wanamiliki aina za pikipiki.
Ni makrize hizo. Mafemba hiyo mtu ashapigwa na fembule.
Pengine nikaamini na wewe pia umeuza pikipiki ili ununue kiti.
Iko mu garage.
Unakuaga na garage.
Garage niko nayo. Na hapana, pikipiki tatu.
Na pikipiki moja.
Kuna moya ya kutembea muma nini mubalabala. Moya ya kwangu na ingine mke wangu, si niliongeaka tena bapa.
Maana wasanii wa humu hakuna ambaye anamiliki pikipiki moja.
Ah, si yangu iko na maanani, niko na ma example iko typique. Sitakuonesha hapo utaona.
Haina noma.
Wewe.
Sawa, hiki kiti chako mimi nafikiri sasa wewe ndio ungekaa angalau sasa waonyeshe watu. Mimi nafikiri na pump. Ungechukua hiyo pump yako alafu uanze kutuelewesha angalau labda ipo vipi. Unaona? Na box yake, matumizi ya pampu.
Hii pompe na wewe. Hii pampu yake inanisaidia. Inanisaidia mimi. Hiki kiti naweza kukifunga hata mubegi na kibeba. Umenielewa vizuri?
Unakibeba vipi?
Na kitia mubegi. Ye
Maana ni cha kupampu.
ni ya kupompe après tena iko nafasi yake ya chaji. Papa, mimi silandi bongo. Nakwambia chaise wa électrique. Mo électrique muko nisi muko umeme.
Umeme ndio.
Vraiment kuna sehemu yake ya kuchaji.
Utanionyesha.
Nitakuonesha nayo. Nabeba hii hapa hivi kama napenda sasa vile sehemu ambayo hii inanisaidia sehemu ambayo hakuna umeme. Ndio na utilize hii pompe. Lakini sehemu ambayo iko umeme na utilize pompe yake nani électrique ile ya kumjaza.
Hiyo pompe electric iko wapi?
Ina hiyo pompe électrique ilibakia maanani, ilibakia hapo Kigoma wakati nilipoenda kule kushuti ngoma yangu mwa fulani. Sasa nilisahau. Tunajua tena nikasahau, ila jamaa ataileta kesho.
Haina shida.
Oui.
Kwa ni chaise electric.
Chaise électrique hii. Hii si unaona gisi iko.
Naona inanesa nesa.
Yeah.
Hiyo ndio inaweza kuwa sababu labda ya kuwa hiyo chaise electric au?
Hapana, nakwambia kitu ambacho kiko électrique ni kitu ambacho kinatumikisha umeme.
Ndio.
Na ndio maana nasema watu walikuwa wanajiuliza Fally aliimba chaise électrique, chaise électrique ni aje? Njoo hii sasa hii.
Ndio ile yenye alimbaga na Olivia.
Ndio. Njoo hii na Olivia, njoo hii boko hii. Na ndio maana nikwambia kwamba nono, sehemu kama nikifika kuna umeme natumikisha hii pompi hiyo. Yeah.
Na compresse mule vile mambo naenda vizuri.
Sawa, yote kwa yote kiti chako kinachukua kama kiasi gani cha pesa, kimenunuliwa wapi?
Hii kiti yangu kimenunuliwa Turki, Uturuki, mnaita Uturuki, kimenunuliwa na Mesikize. So unaona mbele ya kutaka kwanza bei inabidi kwanza mtu akoe vizuri.
Yeah.
Ya, kimenunuliwa na 5000 euro.
5000 euro.
Euro sio dolari papa.
Sawa na ngapi hivi ya pound?
Ya paundi itakuwa 50,000 pound. 50,000 pound. Ya.
Ulisema sasa hivi kina
Miaka miwili.
miaka miwili.
Wewe.
Lengo ya kukitoa nje ni ipi? Mfano, kwa kuwa Diki amekuja na swimming pool kama mafanikio yake,
Unge corriger kwanza hiyo terme ya swimming pool.
baignoire au
Baignoire ama bassin.
bassin
Beseni ya kuogesha watoto. Yalionyesha na mimi nikasema nono. Mimi nina ya kwangu swimming pool ambayo mtaona iko na 10 mètres carrés. Iko ya kumonter ya plastiki. Unaelewa vizuri?
plastiki kama ile ya kwake,
Kuna plastiki ya iko sa vile ya mupira na plastiki ambayo iko sa vile ya gisi unavyoona bassin. Ya kwangu ni ya plastiki ambayo ngumu sana ambayo inakuwa na vyuma vyake ya kumonter. Ya iko ya 10 mètres carrés. Na beba tawa kumonter, beba tawa kupandisha hiyo piscine ama swimming pool ni mwe ba journaliste taita media zote waje wahakikishe gisi swimming pool inavyokuwa, tutoshe nini, tufafanushe vizuri, maana swimming pool na baignoire ama na hiyo magemu za kuogea nako nini wapi ma picnic kule mabichi ya unasikia.
pembea
Na ndio maana nikasema sema nono, nioneshe kwanza kiti sababu si bote cha kwanza kwanza vraiment kama gisi unavyoona vraiment hii ni coming soon.
cha kwanza kama yani coming soon.
Na surprise ya pili mtashangaa mwe benyewe, mtaona mafanikio. Prof Dickson alikuwa mtu ambaye alikuwa anaikala kimya sana, na sababu na wewe umeona nifahamu hivyo. Sikuwa napenda mtu akuongea ongea sana. Kama leo nafika hata kuongea watu watanisamesha kisio za sonta.
Ndio ni muda wa kuonesha mafanikio.
Kuna muda ambaki mafanikio sasa, sababu basi nichore na atakuwa numero 1, atabaki kwa tu numero 1. Mimi nina piscine sasa ya mona swimming pool iko 10 mètres carrés ambayo iko ni ya kumonter, ya ku montage unaita edit ya yani ambayo mtainstaller.
Yani uliedit hiyo piscine yako swimming.
No, ya kumonter, yani munielewe vizuri. Kuna nyumba ambayo wanakuwa na monter. Sasa vile par exemple wanakupa tente. So tendo unaimonter au kuijenga unaimonter pale unaifunga vizuri na mabulo. Ya kwangu nayo na mabulo yake ya kufunga vizuri na subiri tu ordonnance ni ordonné. Na beba takuwa kufunga hiyo nani hiyo nani swimming pool ni mwe ba journaliste ba media zote muhakikisha sema no. Utofauti ya baignoire na swimming pool njoo huyo hapa hivi. Wewe
Sawa bana, mimi nafikiri watu wanaona kiti chako ambacho kidogo ni kama ni cha kitofauti. Mimi sijawahi kukiona kwa msanii mwingine anaonesha cha kwake. Pengine wanazo ndani pia, tusije kushangaa labda wakaja kuzionesha. Si ndio hivyo Prof Dickson au?
hata kuwepo hawezi kuwepo.
Hata kuwepo. Basi sawa, haina noma. Kiti hapa bado kinavimba. Ukikitazama vizuri ni kama kinavimba. Ningeomba angalau basi tukipunguze. Si ulisema kuna muda unaweza kukiweka kwenye begi kwa kuwaonyesha watu sasa zile mnasemaga extrait.
Wewe X-ray naweza kuionyesha lakini
Tuipunguze mpaka hii izime.
wewe itakipunguza. Na pointi nitafuta kuongelea kwanza, acha kwanza nina ngoma ambayo napenda kujulisha mafans wangu. Muda mwingi wanasema Prof Dickson ni nani? No, Prof Dickson alikuwepo na atakuwepo, sababu nilisema kwamba chaque chose a son temps. Hii ni muda sasa mimi na mimi kusikilika ni muda wangu. Sasa c'est mon temps. Ozata na biso. Ça c'est mon temps. Batu wasiongee bya mingi sana ma commentaire za nini. Mimi nakuwa kutosha huyo utata. Ngoma ambayo nakuwa kupublia hapa hivi ama nakuwa kuletea batu attention ke ni musikisha Follow Bugatti inaitwa Je suis Congolais. Nadhani imefanya vizuri sana, watu wana vraiment
TikTok nini? Umemshirikisha kwenye kumsogeza au?
ya kwenye kumsogeza, sababu watu kwa tafuta kumzaka ule ni legende. Follow ni legende. Umeelewa vizuri? Ambayo hiyo mwimba
Hivi Legende ni mtu ambaye labda ameshafanya vitu gani?
ni mtu ambaye ametoa kitu kuwa mtu ambaye amefungua watu kutosha mwali ambao walikuwa kuwapeleka sehemu nyingine.
Leo kama miziki ya tradition ama ya asili inasikilika ni kupitia Folo na lugha yake. Sababu le dogo njo alifanya leo babembe wasikilike kwa kiasilia, na ndio maana mimi namwitaka legende, na kosa vile tena na huko comedien ambaye anaitwa Jackson. Ule ni le comedien légendaire.
Kama Nyago.
Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Nyago nasi anatoa mziki wa hapa.
Papa. Papa, usinitaye mambo, mimi simjui hata ulimwengu unaongelea pale vile.
Au mjui Nyago?
Simjui.
Hujawahi kumsikia?
Sijawahi kumusikia na sitawahi hata kumusikia hata siku moja. Ya, mimi najua tu nasema wa legende. Kuna Jackson na Folo Bugadi. Njo ba legende ambao mimi nafahamu. Na ndio maana nikamshirikisha
H-Baba unamfahamu? Wa hapa Tanzania.
ule comedien musicien.
Ni msanii mwimbaji.
Ule mwenye anakuwa na foka foka hivi sa vile mvuta bangi hivi. Ha?
Huyo ambao unamjua alimbaga wimbo gani?
Baba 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 baba. Yaani il y a des fois c'était ni Congolais ule. Ilipare kama ni Mkongomani ule, njo bale bale wanajificha. Ule jamaa ni Mkongomani. Ule jamaa shashuka, mimi simjui. Mimi najua watu ambao beko muta. Ule ashapita.
Sawa, umemshirikisha Folo kwenye wimbo wako mpya ambao unaitwa Je suis Congolais.
Ndio.
Unasema umemshirikisha ili kumsogeza kwa sababu labda atakuwa alikuwa vipi, amepotea au?
Alikuwa amepotea. Amepotea kivipi? Sababu watu walimchukulia poa. Mimi niliona nono, huyu dogo ni legende. Kwa hivi hivi ni legende, inabidi nimsogeze tena.
Ningetamani angalau sasa utuoneshe nini ile mnasemaga demonstration.
Demonstration ya takuonesha demonstration ya kikiti vraiment.
Tuone jinsi kiti kinageuka kinakuwa kidogo nini, kwa sababu umekipump kikavimba.
Ndio. Ya. Kwanza hiki kiti kina style mbili. Hiki kiti kinaweza kunisaidia kwa tena godoro.
Godoro.
We.
Inaweza ikawa kiti na ikawa godoro.
Wewe.
He, basi angalau tuonyeshe ndugu yangu, watazamaji wanapendeka kuona vitu kama na hivi.
Wanapenda kuona bintu mubitu.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama unavyoona ni kwamba nipo na Prof Dickson sasa hivi anataka kutuonesha namna ambavyo kiti chake kinaweza kikageuka kuwa tena godoro, ana pamoja na mambo yote ambayo labda umeyasikia kutoka kwake. So kaa karibu na TV yetu ili upate kufahamu mambo mengi zaidi kutoka kwake. Kwa style hiyo ndio inakuwa godoro sasa. Hii hapa inakuwa godoro. Ah! Ah, ya. Sasa kwa style hii huwaga unalala nayo au?
Ah, papa hapa busingizi hapa, busingizi hapo kwake natafuta fasi. Hata mumono unaweza kulala, hapo ukipaki fasi yoyote busingizi. Sasa hapa hivi eske hutapiga pongi hapa?
Ni kiti cha watu wawili. Ina maana hata ni kitanda cha watu wawili hivyo hivyo.
Watu wawili kawaida.
Basi tukizime sasa tuone mfumo ambao labda unaweza ukakaa kwenye bei.
Ya.
Maana hapa sasa hivi si ni kama godoro.
Ya. Hivi ni godoro tena. Najua pia nasema ni chaise électrique.
Chaise electrique, yani ni kiti cha umeme lakini pia ni godoro.
Ni godoro tena. Eske kilishawahi kutokea mukambi?
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV. Niko na Prof Dickson, niko na Bellman. Kiatu cha Bellman, zile za kina Fally Ipupa. Sasa hivi tunakwenda kuizima hii angalau sasa ikae vizuri. Anaitwa Prof Dickson. Anaitwa Profi. Iko na chaise électrique. Hii noma hii. Aha. Aha. Anaitwa Prof Dickson.
Chaise électrique.
Tonto Lutuku.
Appelle-moi Fidel Castro.
Fidel Castro.
Subiri hapa pumzi kwanza itoke yote.
Unasema?
Hapa nakuwa nasubiri sasa pumuzi imalizike yote hapa, nikunje nitie kwenye begi.
Ah, pumzi iishe sasa. Aha.
Yes, bala ya kikaba.
Pumzi huwaga inajimaliza yenyewe.
Ya, siko natoka hapa.
Aha. Unaitwa Prof Dickson
Ya, sans sa présence. Sijawahi kuona na utaenda kuona.
Tonto Lutuku.
Na utaenda kuona tena msanii mwingine kama huyu hapa hivi. Jamais. Kama atakuwepo sasa huyo, semeni akate dawa.
Aha. Ni wa kwao.
Mchezele unaona? Unaona kiburuge? Unaona maboro? Mtu wa maana sana. Prof Dickson.